Mara baada ya Simba kuweza kupoteza alama kule wakiwa Benin, sasa uongozi wa Simba na miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuzungumza kile ambacho kiliweza kujiri katika mchezo ule dhidi ya ASEC Mimosas ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kusema hakuna wasiwasi wowote licha ya kupoteza ugenini mabao 3-0 dhidi ya ASEC, kwani timu hiyo inakwenda kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Barbara amesema wanafahamu kuna mashabiki wengi wa Simba walikuwa na morali ya juu wakiamini timu yao inakwenda kupata matokeo mazuri kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas na kufuzu hatua inayofuata. Kiongozi huyo alikiri kwamba msimu huu hawajawahi kuona wachezaji wakiwa na morali ya hali ya juu kama walivyokuwa kwenye mchezo wao wa juzi. Unajua, tangu tulivyofika Benini, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi tuliambatana tukiwa na morali ya hali ya juu na hamu kubwa ya kwenda kushinda mchezo huu na Mimosas ili kwenda kuweka rekodi klabu na nchi. Simba iliweza kuwa na morali hiyo. Kabla ya mechi, kocha Pablo alituambia mpango wake wa mechi na ulikuwa una faida ndani yake, tukiamini tunakwenda kushinda na kuweka rekodi ya kufuzu robo fainali ugenini huku tukiwa na mechi moja mkononi. Tulifanya kikao na wachezaji kabla mchezo, yaani walikuwa na morali ya hali ya juu. Nieleze tu kweli, katika mechi zote za ugenini hawajawahi kuwa na hamu ya kushindana na hamasa kubwa kama iliyokuwa kabla ya mchezo huo. Bahati mbaya, wapinzani wetu wameweza kuwa bora na kutumia vyema mchezo wao wa nyumbani kama uongozi. Hilo kwetu limeisha na sasa nguvu na mipango tunahamishia kwenye mchezo wa mwisho nyumbani dhidi ya USGN. Kabla ya kurudi nchini tutaongea na wale ambao wote ambao wapo, lakini wachezaji kwani wengine wanakwenda katika majukumu ya timu za taifa, ila tumekubaliana watapambana mpaka jasho lao la mwisho kwenye mchezo wetu wa mwisho hatua ya makundi na kufuzu robo fainali ya mashindano haya. Barbara aliongeza wao viongozi wamerudi na kuangalia namna gani watakiwa kuwapa nguvu benchi la ufundi na wachezaji ili kufanya kile wanachohitaji kwa wakati na kuhakikisha mchezo wa nyumbani wanaondoka na ushindi. Mashabiki wetu kazi yao ni moja tu, kutuombea timu ifanye maandalizi mazuri, isitokee mchezaji yoyote akaumia na kushindwa kuwa sehemu ya mchezo siku ya mechi. Wajitokeze kwa wingi kulingana na nafasi ya kuingia mashabiki tutakayopata, na wote washangilie mwanzo mwisho. Tutafanikiwa kuweka rekodi nyingine ya kufuzu. Simba watacheza mechi ya mwisho hatua ya makundi dhidi ya USGN Aprili 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wanahitaji ushindi bila kuangalia michezo ya timu nyingine ili kufikisha pointi 10 na kuingia katika hatua ya robo fainali. Hicho ndicho ambacho Simba wanapaswa kukifanya katika mchezo huo dhidi ya USGN Gendarmerie ya Niger kwa ajili ya kuleta yale ambayo wanapaswa kuyaleta. Ni maneno ya CEO Barbara Gonzalez mara baada ya kupata mazungumzo naye kuzungumza dhidi ya mchezo ambao waliweza kupoteza ugenini kule Benin kwa bao 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Ikumbuke kwamba ASEC Mimosas wanakutana na RS Berkane na Simba wanakutana na USGN. Kati ya ASEC Mimosas pamoja na RS Berkane ni nani anaweza kutolewa na ni nani anaweza kusalia? Lakini Simba wanapaswa kufanya kilicho bora zaidi kwa ajili ya kutinga katika hatua ya robo fainali.